Leo ndugu zangu, katika kumalizia mlango wa uchumba, tunazungumzia masala muhimu sana kabisa ambayo inawasumbua watu au wakati fulani inatokea katika mambo ya uchumba, kisha linaleta mzozo mkubwa sana baina ya familia mbili ambazo familia ya yule alikuwa mchumba mwanamume na familia ya yule mchumba mwanamke. Masala yenyewe ni masalatul uduli anil khutba, anil khitba. Masalatul uduli anil khitba, yani ni wakati inafikia uchumba kuvunjika. Aludulu anil khitba, yani mmoja katika watu wawili wale ambao walikuwa na mipango ya kufunga ndoa, mmoja wao aamue kwamba mimi sitaki tena kuolewa. Wewe ni msichana kakataa kuolewa, na uchumba tayari umepiga hatua na kuna mambo fulani yamefanyika, kuna hatua fulani kijana amefanya, binti anasema mimi siolewi tena na huyu. Anabadilisha msimamo kwenye uchumba aliyokuwa nao. Au kijana alikuwa amechumbia binti ya fulani, inawezekana imemjia tashwishi ima kwa watu au kwenye nafsi yake mwenyewe, akaona mimi ule mchumba simtaki tena, nataka kubadili, nimtafute mchumba mwingine, au masuala ya kuoa siyataki tena kabisa, kulia siyataki, nataka nibadili mambo yangu ya kuoa, siowi tena. Aludulu anil khitba, kubadilika, ukaacha maamuzi uliyokuwa nayo ya kuoa, unataka uende kwenye mambo mengine, au unamtaka mchumba mwingine, yule humtaki tena. Inawezekana. Ili jambo athari yake ni ipi katika fiqh ya Uislamu? Lina athari gani? Linaleta matokeo gani katika umma wa Kiislamu? Bila shaka ni jambo linaumiza, na baada ya watu kuwa wametegemea sasa, alhamdulillah, tutakwenda kufungisha ndoa yetu, vijana wetu mashallah watafunga ndoa, ghafla tu mambo yanavunjika. Lina uzito mkubwa sana hili jambo, na hasa ikiwa kwetu huku katika maisha tunayoishi leo, baada ya kuwa hili jambo limetangazwa kwa kila mtu, kwa sababu uchumba wetu leo unatangazwa. Hata binti akiachwa, kijana akamwacha mjini, watu wote wanajua ule alichumbiwa, watu wakamkataa. Aidha kijana binti amesema siolewi tena, yani watu wote mjini watasema ule kijana amekataliwa ule. Habari ambazo kidini zilikuwa zisitoki kwa watu wala zisijulikani aslan kwamba huyu alikuwa amechumbia akakataliwa, yule alikuwa amechumbiwa akakataliwa, haya sitoki. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alitufunza sisi tuchumbie kwa siri, bimaana tusitangazi uchumba. Yani kuanzia pale tulipoanza, kijana amempenda msichana na hadi kufikisha ujumbe wa kumpenda kwao, hadi siku ndoa inafungwa, yatakiwa hizi habari zibaki ni ndani tu, zisitoki kwa watu. Yatakiwa zibaki ndani tu, zisitoki kwa watu. Wao ni watu tu wa ndani wanayojua hizi habari, kwa sababu yawezekana wakati wote matokeo ya kubadilika italeta matatizo, ndugu zangu. Kwa hivyo inabidi watu tujifunze dini ya Uislamu. Wallahi tujifunze dini ya Uislamu. Si kama tuko Waislamu tusibaki tu na Uislamu tu wa kufata. Inauma sana. Unakuta Muislamu amekaa miaka ndani ya Uislamu wake, lakini Uislamu haujui. Wallahi jana, wallahi nimeamua shari, si shari. Upenda kusema haya kwa sababu ni majanga kwenye jamii. Shari si shari, lakini ilikuwa ni tabu kwa sababu watu hawajui Uislamu.
Mtu alimwambia mwingine, mimi nina shida ya kutafuta, nina shida ya kiwanja. Ah, mimi najua kiwanja sehemu kiko. Mashallah itakuwa vizuri. Basi nionyeshe. Jamaa akasema basi inshallah ujue kama mimi nimefanya kazi hakuna shida. Akamwambia yule, akaenda kwa mwenye kiwanja akaongea, akamaliza kila kitu, akanunua. Yule hakumuona chochote. Baada ya muda wakakutana, mbona sasa utapita dukani. Alipopita akampa kiasi fulani. Hizi umenunua kiwango hiki na hiki, ilikuwa inabidi unipe hizi na hizi. Chari kubwa, wote Waislamu, wote Waislamu. Yule alipokuja kunishtakia, chaki mimi namshtaki fulani amenidhulumu milioni zangu hizi na hizi na hizi. Kweli amekudhulumu milioni hizi na hizi? Alipokuja jieleze, alinunua onyesha kiwanja akanunua milioni hizi na hizi, kisheria angenipa hizi. Billahi alaikum. Ilikuwa ni la kuwapelekea Waislamu wawili wakokotane mpaka watu waamue. Lakini kwa nini huko dini ya Uislamu hatutaki kuisikia? Yaani mtu anaridhika niko Muislamu, ukiwaangalia wote mashallah hakuna mwenye yuko chini ya miaka 50 au 45 kwenye Uislamu hao watu, lakini bado hawajajua kwamba kumuonyesha mtu yani kitu cha kununua sio deni. Haya yanakuja hata kwenye haya mambo tuko tunaongelea ya ndoa na nini, tabu zinakuja sana. Sababu yake kubwa watu kutokaa wakajifunza Uislamu unasema nini kwenye hili. Tunalipeleka kimjini mjini tu, jambo liko la kidini, lakini watu hawataki kulifuata kama inavyotaka dini. Walipeleka kimjini mjini tu, jinsi liko mjini, na huku wanalinasibisha kwenye Uislamu, lakini wanalipeleka kimjini mjini. Panapotokea matatizo, usumbufu sasa unaanza. Haya ni matatizo ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Waislamu, uchumba, tuaddu alkhitba muqaddimatan daruriyatan liaqdi zawaji. Uchumba si chochote bali ni utangulizi tu wa kuandalia ndoa. Ni utangulizi ambao unaanza baina ya kijana na msichana kwa kuandalia ndoa. Na kwa kuwa ni kitu kinatangulia jambo la kheri kama hilo, asili yake ni jambo nzuri, mandubatun ilaiha, ni jambo Uislamu umependekeza liwe, watu wafanyiane hivyo. Unapotaka kumuoa binti ya fulani, kamwambie yule muhusika, kisha mkubaliane, kisha insha Allah mkae mnapanga, na wewe unajitayarisha namna utavyofunga ndoa. Huyo ndo uchumba. Unasikia? Huyo ndio uchumba. Unapokwenda kumwambia yule muhusika au mzazi wake au walii wake yoyote kwamba mimi alhamdulillah, au familia yako kijana inakwenda kwao na familia ya binti kwamba sisi tumependelea sawa na maombi ya kijana wetu kwamba anataka kumwoa binti yenu au dada yenu au nani nani yoyote yule kwenye ile familia. Wale wanapokubali yale maombi, uchumba huyo ndio umetimia. Sasa huyu uchumba unapotimia, si chochote wala lolote katika mambo ya sheria, ni maandalizi tu tunaokwenda nayo ili tufikie kwenye kufunga ndoa. Haya maandalizi laisat biaqdi luzum, sio kwamba ni mafungamano ambayo lazima, yani kwamba kila mmoja aliyekubali kwenye haya makubaliano ni lazima atimize. Muono wa binadamu unatofautiana, saa zote unabadilika. Wakati itamjia akahisi kwamba abadilishe msimamo wake, anaweza akabadilisha. Tunaelewana? Kwa hivyo uchumba ni utangulizi wa ndoa.
Baina ya wote wawili, kwa kijana ni utangulizi na kwa binti ni utangulizi. Kwa hivyo sio kwamba ni mapatano tayari watu wameshafanya convention ambayo haiwezi kubadilika, hapana, bali hiya mujarradu wa'd mutabadal ala ibrami zawaji fil mustaqbal. Hiyo ni ahadi tu ambayo tayari wameijenga wote wawili. Adun wa'dun mutabadal, maana ni ahadi baina ya wote wawili. Kijana ameahidi kwamba ataoa na binti amekubali na ameahidi kwamba ataolewa. Hiyo ni ahadi, sio mapatano, sio kwamba ni convention imefanyika act, lakini ahadi kwamba watu hawa wawili watafunga ndoa wakati fulani. Tayib, hiyo ya kwanza, shika hapo kwanza. Uchumba mujarradu wa'd azawaj, uchumba ni ahadi ambayo wamewekeana watu wawili wakishindikizwa na familia zao. Hukumu ya pili au jambo la pili linaambatana uchumba, la yatarattabu ala alkhitbati ayu atharin min athari zawaj. Uchumba unapokamilika, watu wameshakubaliana pale barazani, hakuna hukumu yoyote au uzito wowote wa ndoa unaingia kwenye hiyo ahadi. Amna, ni ahadi ambayo haiingiwi na uzito wa aina yoyote wa ndoa katika Uislamu. Bimaana kijana hana haki ya kwenda na binti, binti hana haki ya kwenda kwa kijana, kijana hana haki ya kuja kwao na binti akakaa naye peke yake. Tunaelewana? Hao mchumba wake amekaa naye, hamna hizi habari, kwa kuwa huyu bado ni ahadi ziko baina yao. La yatarattabu alaihi atharun min athari zawaji, ile ahadi ambayo wamepeana haiambatani kamwe na athari yoyote katika athari za ndoa, yaani matokeo katika matokeo ya ndoa, uzito katika uzito wa ndoa auji eti kwa sababu tu mshapeleka barua, shajibiwa kukubaliwa. Kwa hivyo binti akija kumtembelea kaenda kwa mchumba wake, na watu wanaona sawa, kaenda kwa mchumba wake. Mchumba akija huku nyumbani anapewa kiti kule barazani huko, hakuna hata mtu anaingia huko. Mzee akisema kweli, hey, mtoto wako yuko huko na mchumba, anaziwiliwa sende. Haya yote ni mambo tunayapeleka kimjini mjini, sivyo ulivyosema Uislamu. Kwa hivyo le suala la kwamba kijana ameshakubaliwa tayari, mashallah, barua imejibiwa au wajumbe aliyowaleta wamekubaliwa tayari, ahadi imetimia, lakini haiambatani au haijengi hukumu yoyote katika hukumu za ndoa. Uzito wowote katika uzito wa ndoa haumo hapo. Bimaana halazimiki ule kijana, binti akiumwa aombwe, bwana tumpeleke hospitalini, leta chochote, halazimiki. Akitoa mwenyewe kwa kuwa mwenzake ameumwa, akatoa zawadi au hivyo bashishi hivyo, yeye mwenyewe anaamua basi. Lakini mchumba wake mwambieni, mchumba wake wamwambie huyu nani kwake, hana uhusiano wowote, ile ahadi wamefunganisha tu kwamba tutafunga ndoa basi. Kwa hivyo mafungamano yoyote yanayeambatana na mambo ya ndoa ya maisha, mbali sana kabisa. Huyu kijana hataombwa na yule binti au na familia yake, labda kumkodia nyumba, kumpangia na hayo yote hamna, kwa sababu bado hajawa mke, ingali ni ahadi. Hiyo ni hukumu ya pili ya uchumba. Kwanza ni ahadi ya kuoa au kuolewa. Pili, hakuna mafungamano yoyote au athari yoyote ya ndoa inaingia kwenye hilo jambo. Tatu, likulli minhuma alhaqu fil uduli anil khitba, kila mmoja mwa wale wawili, sawa kijana au binti, ana haki saa yote nafsi yake itakinai, itahisi haitaki tena, ana haki ya kuacha huyo uchumba, kila umoja. Sio kwamba maadamu umekubaliwa uchumba, hii ni ilzam, lazima ukubali tu kuolewa na mimi, au lazima kijana tu uoe.
Ikimjia kwamba mimi naacha, anaacha. Ndio dini imesema hivyo, na ndio maana Mtume akatuambia uchumba ili liwe siri ndani kule, wakijua ni watu wangapi, watano sita katika familia, wale watu wazima basi. Hata ikifikia mambo yamesambaratika, mambo yanaendelea vizuri. Binti wenu hakuna hata msota kidole barabarani, ule amechumbiwa, wamemwacha ule, wamemkataa, hakuna mtu atasema hivyo. Na kijana atapita, wala hakuna mtu atafahamu kwamba ule kijana alikuwa amechumbia sehemu fulani amekataliwa. Ndio maana dini ikasema liwe siri. Kwa hivyo kila mmoja katika wale wawili ana haki ya kufanya nini? Ya kuamua kuendelea au kuvunja au kubadili, akatafuta mchumba mwingine. Taib, tukishaelewa kwamba hilo ndio, yani uchumba ndio huyo, tunakuja kwenye mada yetu ya leo, aludulu anil khitba, kuvunja uchumba. Kuvunja uchumba, yani mtu aishachumbia, mashallah, wazee waishakwenda, barua ishafika, lakini ima kijana kamjia hisia, yule binti mimi simtaki tena, anaamua kuvunja uchumba. Ni haki yake, ni haki yake kuvunja uchumba kwa kuwatuma watu ambao aliwahi kuwatuma au wengine, kwamba jamani, mimi nilikuwa nimetaka posa kwa nyumba ya fulani, lakini nitakieni samahani, wallahi niko na dharura au niko na udhuru au kadha, sintoendelea tena. Ujumbe ule ukija tu ukafika hapa nyumbani, tayari uchumba umevunjika. Au anayekataa ni binti, akawaambia wazazi wake, nilikuruhusuni mpokee barua ya mtu fulani kwamba niko tayari, lakini kwa sasa siko tayari, nihisi kama sitaki kuolewa naye. Ah, kwa nini jana na juzi umekubali? Sasa kwa sasa mimi sitaki. Amekataa. Maadama ni mtu mwenye ana akili, mtu mzima, yani kusudia mtu mzima ana akili, aishakuwa baligh miaka 15, 17, 18, 10 hivyo 20, yani mtu mzima anaelewa anachokifanya. Akaamua kukataa, bwana, mimi rudisheni, mimi sitaki. Hey, tusimlazimishi kwamba kwa nini jana na juzi umekubali hivi, kwa nini unakataa? Uchumba umevunjika. Lakini dini yetu sasa, angalieni dini ya Uislamu ndugu zangu, dini inakuja kuwajengea watu pale kwenye panatakiwa fasi panaita, kama kuna uwezekano kuwakusanya watu, dini haiwaachanishi. Hapana, haiwachanishi. Yustahsanu shar'a wa urfa adamu ludul, ni vizuri sheria ya Uislamu pia mazoea ya watu yanaonyesha kama haipendezi kuvunja uchumba. Ukivunja uchumba patakuwa mambo mengi, patakuja athari na yani pengine hata chuki zitatokea. Kwa hivyo sheria haipendelei watu kuvunja uchumba, lakini hailazimishi kwa sababu kwa hicho hilo jambo kwamba yani kwamba msivunje uchumba, hilo kwenye sheria hakuna. Ndio maana sheria haisemi kwamba ni haramu kuvunja uchumba, lakini sheria inaona kama ikiwa kuna uwezekano ule uchumba uendelee, sheria inapendekeza uchumba uendelee. Kama vile yule mama alipokuwa mtu kijakazi akaachwa huru, kisha akamkataa mume wake. Mtume alipokuja kumwambia, vipi, mbona mume wako umemkataa na yeye anakupenda? Hakumlazimisha yule, akamuuliza, unaniamrisha nirudi kwake au unamuombea? Kama ni kuna niamrisha, maana yake nitatii, juu ni amri ya Mtume. Mtume akasema hapana, si masuala ya kuamrishana, ni masuala ya mapenzi. Ah, kama ni masuala ya kumwombea, mimi simtaki tena. Kwa hivyo alianza kuonyesha kwamba kama inawezekana basi muendelee, ingalau wewe uko huru, mtumwa. Lakini yule alipoonyesha kama hapana, mimi msimamo wangu sitaki, Mtume hakung'ang'aniza.
Kwa hivyo na hapa kwenye masala haya yustahsan, inapendeza kisheria na kimazoea katika maisha ya watu, adamul uduli minha, watu kutovunja uchumba. Likulli min alkhatibi walmakhtuba, wote wawili sawa, iwe awe ni mchumba asivunji uchumba ule, yani khatibu ni yule kijana, sawa awe ni kijana asivunji uchumba wake, au makhtuba binti anayechumbiwa na yeye pia asivunji uchumba wa mwenzake aliyemkubalia. Idha lam yahsul ma yalzam ila aludul, iwapo hapakupatikana sababu za kulazimisha kuacha huyo uchumba. Lakini pana sababu zikijitokeza, hapo hakuna masuala mengine, inakuwa ni lazima uchumba uvunjwe. Mathalan, kijana alikuja akachumbia kwenu, yani tahsabunahu dayinan, mnamdhani ni kijana mashallah wa dini na nini, mkapata habari kwamba yule analala usiku kwenye vilabu vya ulevi na nini, mkapata habari hapo, si kwamba pendekezo tena, hapo ni lazima ule uchumba uvunjiki, ule binti asibi mchumba ule kijana, kwa sababu sababu za kulazimisha ule uchumba kuvunjika za kidini zimeonekana, hapo ni lazima. Kumbe ule kijana aliyekuja kusemewa hapa kwetu watu wakamtetea, kumbe yule kijana ndio hivyo mlevi. Hapo mnatuma ujumbe kule, bwana, uchumba umevunjika, hapo hamna shida. Hii tunayezungumzia sio hiyo, hii mashallah haina tatizo. Au mtu amemchumbia binti, baada ya kupeleleza akasikia kwamba ule binti hajui kumsujudia Allah, haswali. Kumbe ule binti haswali ya? Hapo moja kwa moja barua iende au wajumbe waende, bwana, uchumba ule si tumeusitisha, kwa sababu hapo pako sababu za kulazimisha uchumba kuvunjika, ima ule haswali au analewa na nini, mambo ambayo dini ya Uislamu inayaweka mbele kabisa ya kutizamwa katika kuchumbia. Sasa tukiona hayapo, uchumba unavunjika. Sisi tunazungumzia mahala ambapo haya mambo hayapo, wote wawili wako sawa kwenye dini, wako sawa, mashallah, hakuna mwenye anaonekana tabia yake iko hivi wala vile, wako vizuri, lakini mmoja wao anaamua tu mistaki kuolewa na ule, baada ya kuwa alikubali. Huyu ndio Uislamu unasema, maadamu hakuna sababu za kuvunja uchumba, bora uendelee, lakini hailazimishi kwamba unalazimika kuendelea. Bora uendelee, usiuvunji, kwa sababu hiyo ni ahadi. Fa innahu min qabili wa'd, huyu uchumba mmepeana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi, katika usia 12 ambao Mwenyezi Mungu aliutoa kwa waumini, anasema tekelezeni ahadi, hakika ahadi itaulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini kutekeleza ahadi zao kwa jumla, sawa iwe ni ahadi ya biashara, iwe ni ahadi ya ndoa, iwe ni ahadi ya jambo lolote ile ambalo utapeana ahadi na mwenzako, Allah amekuamrisha utekeleze. Kwa hivyo kukhalifu ile ahadi bila sababu za kueleweka ambazo unaweza ukajitetea kwazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utahesabika kwa hilo na utaulizwa kwalo. Ndio maana kama yule mwenzako hakuna hatia yoyote ya uinje inayodhihirika, bora uendelee na uchumba ule usiuvunje, kutokana na mujibu wa hiyo aya, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi Mwenyezi Mungu alikupeni mlizowekeana baina yenu, kwa hakika ahadi itaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa na aya hii, sheria ya Uislamu inawahimiza watu kutovunja uchumba tu ghafla au bila kuwa kuna sababu za kueleweka, lakini dini inahimiza wasivunji, lakini haijaharamisha kwamba wakivunja watakuwa wamefanya hivi wala hivi. Taib.
Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume Muhammad rehma na amani zimwendee, na yeye akaja akakazia ili suala la kuvunja au la ahadi, akaja kulikazia Mtume katika hadithi ambayo imepokea Imamu Ahmad na Imamu Ibn Hibban na Imamu Al-Hakim. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, idmalu sittan min anfusikum, idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul janna. Mtume anawatangazia waumini kwamba nikubalieni kunidhamini kuheshimu mambo sita kwenye nafsi zenu, na mimi nikukubalieni kukupeni dhamana kwa Mwenyezi Mungu ya kwenda peponi. Idmanu li sittan min anfusikum, nidhaminini, nikubalieni kunipa dhamana kwamba nyie mko tayari kuheshimisha na kutekeleza mambo sita, myaweke kwenye vitendo, na mimi mtume wa Allah nakupeni dhamana kutoka kwa Allah kwamba mtapata janna ikiwa mtaheshimisha hayo mambo sita. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la kwanza akasema usduqu idha haddathtum, la kwanza muwe wa kweli mkiongea, mkikubalisha au mkijilazimisha kwenye nafsi zenu, mnapoongea baina yenu kuwa wa kweli, kutokuwa waongo katika kusema yale mnayoyaongea, mkaongea kweli, basi ni moja katika mambo sita Mtume amesema, mkidhamini hayo sita kwenye nafsi zenu, na yeye atakutangazieni dhamana ya janna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza, usduqul haditha idha haddathtum, muwe wa kweli wa maongezi mnapoongea. Yale magenge tunakaaga, watu wanaongea hili na lile na lile, tujilinde kuwa tunaleta habari au tunaongea yale ambayo si kweli, tunajitoa kwenye dhamana ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amesema itakuwa ni njia ya sisi tupate janna. Wa aufu idha wa'adtum. La pili, Mtume akasema na mtekeleze ahadi zenu mnapoahidi. Wa aufu idha wa'adtum, na mtekeleze ahadi zenu mnapoahidi. Kwa hivyo yule ambaye alitoa ahadi kwamba mimi insha Allah nitamuoa binti fulani, kawaambia wazazi wake, ndiyo huyo anaambiwa na Mtume kwamba tekeleza ahadi yako. Ukivunja hiyo ahadi bila kuwa kuna mubarrir, sababu za kushikika za kueleweka, utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ahadi umeivunja. Jambo la pili, Mtume akasema waaufu idha wa'adtum, na tekelezeni ahadi mkiahidi. Taib. La tatu akasema waaddu idha tumintum, mtapoaminiwa kupewa kitu kwa ajili ya mtu fulani au kwa nafasi fulani kipeleke, basi tekelezeni amana. Mtapoaminiwa ifikisheni. Waaddu idha tumintum, tekelezeni amana mnayotumwa, iwapo mtaaminiwa ifikisheni kule mlipoambiwa ifike. Hilo la ngapi? La tatu. Sio imeambiwa muifikishe alafu haikufika kwa wahusika, mtakuwa mmekosa ile sifa au ile dhamana miongoni mwa dhamana ambazo Mtume atasema amesema itakuwa ni njia, ni dhamana ya nyie kupata nini? Janna. Nne akasema wahfadhu furujakum, nyamuhifadhi tupu zenu, mjilinde, mjilinde utu wenu, uzima wenu, msende kuzitumia kwa wale si halali kwenu, ikiwa ni wanamume, ikiwa ni wanawake. Wahfadhu furujakum, hifadhini sehemu zenu za siri, hifadhini utu wenu, msitumie kwa njia zilizoharamishwa. Tunayoambiwa leo, wanaume kwa wanaume waoane, Wahfadhu furujakum. Wakitumia hilo wamekosa dhamana ya janna, kwa sababu mwanaume ukienda kutumia wanaume wako kwa mwanaume mwenzako haujatumia alivyotaka Mwenyezi Mungu. Bali hata wanyama wallahi, hamjaona hata siku moja haitopatikana kwamba ulimuona beberu wa mbuzi amepanda juu ya beberu mwingine. Ushawahi kuona hilo jambo? Na halitokuwa. Lakini tunaambiwa na watu wa magharibi, maadama wao wanasema, watu wanasema ni inawezekana kitu hata wanyama hawawezi kufanya, sisi na akili zetu tunaona kinawezekana. Allahu akbar! Akili zimegeuka Waislamu, akili za leo zimeharibika. Kwa hiyo ni ahadi, jambo la ngapi hilo? Mtume anasema la nne. La tano akasema waghuddu absarakum, na mnapotembea msendi macho juu, kila anayepita mnamtazama. Inikeni macho yenu mnapotembea. Waghuddu absarakum, inikeni macho yenu chini, enyi wenye heshima. Mtu mwenye heshima haendi anaangalia macho anaangalia huku na kule, si sifa ya wauminifu. Mwenyezi Mungu anasema kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie Mtume waumini wainike macho yao chini wanapotembea. Na akasema kwa wanawake, wa kul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, na uambie wa kike, wanaume waaminifu wa kike nao pia wainike macho yao chini. Sio kama kile cha kinapita unaangalia na ule binti na ule mama. Haya mambo Waislamu si mambo mazuri, wala si tabia ya Muislamu. Hafai kuwa hivyo Muislamu. Mtume akasema waghuddu absarakum, na inikeni macho yenu chini mnapotembea au mnapokaa sehemu yoyote barabarani hivyo, inikeni macho yenu chini. Katika maana hili neno, fungeni macho yenu kwenye mitandao hii. Leo vijana wengi wanaharibika kwa mitandao. Anafikiri si mitandaoni tu, la, na penyewe umeambiwa waghuddu absarakum. Allah amesema inikeni macho yenu, maana yake myahifadhi macho yenu, myastiri macho yenu, kuyabebesha uzito mambo ambayo macho haya yatakuja kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Yanaenda kuona vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuruhusu haya macho yavione, iwe moja kwa moja mubashara au kwa njia ya mitandao. Ni kupiga vita mambo haya, piga vita mambo haya ili vijana wapate inani ile baraka ya maisha yao, baraka ya macho yao. Mwenyezi Mungu abariki macho yao, wawe na ile nuru ya mwanga, yani nuru ya Uislamu na mwanga wa Uislamu wa imani katika roho zao, ni wao kuepukana na hayo mambo. Waghudhu absarakum, nafungeni macho yenu, inikeni macho yenu kwenye mambo yote ya haramu, sawa ya moja kwa moja au yale tunayoyaona kwa njia za mitandao leo, tufunge macho yetu. Na la sita, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallama, wakufu aidiakum, na ziwieni mikono yenu kuwagusisha watu bila sababu. Unampiga mtu bila sababu, unachukua kitu cha mtu kwa mkono wako bila sababu, bila haki yoyote. Mkono wako huu unakuwa sababu ya kufanya dhulma. Wakufu aidiakum, na ziwieni mikono yenu, msiitumie kufanya shari ya aina yoyote, kumchapa mtu au kumnyang'anya mtu chake kupitia mkono wako. Kwa haya mambo sita yakiwemo ametupa Mtume sallama dhamana, tukiyatekeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa dhamana ya nini? Ya janna. Ndani ya haya mambo tumepata jambo la pili, kutekeleza ahadi. Kwa wanavyoni wakasema hadithi hii ni ishara ya wazi kwamba kama mtu ameshajenga uchumba na mwingine, hakuna sababu za kidini za kumziwia kuendeleza uchumba ule. Ni vizuri auendeleze uchumba wake, amuoe yule mchumba, au ni yule binti ameshamkubalia kijana, mashallah, hakuna sababu za kidini za kumkataa yule mchumba, aendelee na mchumba wake ili aolewe naye.
Hiyo ndio mujibu wa sheria na ndio dini na ndio kwenda samba na ahadi wamepeana. Tumeelewana? Hiyo ndio asili, lakini tabia zimekataa. Haya yameeleweka. Tabia ule mwanamke akaamua mimi sitaki tu, au ule kijana akasema mimi sitaki tu, tayari. Ikiwa ndio itakuwa hivyo kwamba hataki na uchumba uvunjike, uchumba unavunjika. Akiamua mmoja wenu, mmoja wao, uchumba unavunjika. Kwa nini? Unarudia kule mwanzo, tumesema uchumba una mambo mangapi? Tumesema matatu. Kwanza ni ahadi ya kuoana. Pili, uchumba ukiwa ni mchumba, uchumba haubebi dhamana yoyote au haubebi majukumu yoyote katika majukumu ya nini? Ya ndoa. Jambo la tatu, kila mmoja katika wale watu wawili ana haki ya kubadilika au kuendelea. Kwa hivyo tunarudia kwenye yale tulianza kule mwanzo. Kwa hivyo ikiwa mmoja wao ameona mimi sitaki tu, baada ya kuwa tumeonyesha umuhimu wa kwamba vizuri kutekeleza ahadi, lakini mmoja wao akasema mimi nataka tu kuvunja uchumba. Akiamua hivyo akatuma kwamba kwao na mwanamke kama ni kijana, uchumba unavunjika. Ikiwa ni kijana binti ndo amekataa, akatuma ujumbe, wazee wakatuma ujumbe kwa kijana, uchumba unavunjika. Sasa kinachotakiwa hapa, idha mfasakhatil khitbatu, uchumba unapovunjika, famadha yatarattabu ala dhalik, uchumba umevunjika, sasa kunafata nini? Kunafata nini baada ya huyo uchumba? Uchumba unapovunjika, unavunjika kwa tangazo lile lile ambao ulijengeka kwalo. Tangazo gani? Ujumbe ambao uliletwa. Walikuja kuleta ujumbe huyo katika nyumba hii ni watu fulani, wakaja kusema tunaleta ujumbe wa kijana fulani bin fulani kwamba anamtaka binti yenu, mashallah. Wazee hapo wakasema tunakubali, uchumba umekamilika. Sasa kuna kuja ujumbe mwingine, samahanini, tulikuja hapa kueleza habari za uchumba, lakini pamoja na masikitiko tunakuja kukutangazieni kijana wetu yule hayuko tayari tena kumuoa binti wenu. Kijana wetu yule hayuko tayari tena kumuoa binti yenu. Yalikuwa tangazo lile lile ambao uliotangazwa uchumba, linakuja tangazo la kuuvunja. Hapo hapo ujumbe ukifika, infasakhat, uchumba umevunjika. Tutatazama tena, ye mwenyewe ameshakataa. Sasa mtatazama nini tena? Haya, aliyekataa ni binti, akamwambia wazazi wake, bwana, hata mnafanya yenu, mimi sitaki bwana, mimi simtaki huyu kijana, mimi simtaki. Wale wakaona hakuna budi baada ya kumnasihi na kumshauri, na hili pia hata kwa kijana liwe asiambii tu mimi naamua kubadilika bila wamshauri kwanza na nini. Haya ndio ameng'ang'ania, haya iwe hivyo, na binti ni hivyo hivyo. Ujumbe umekwenda, jamani, pamoja na masikitiko tunayo, siku fulani mlitujia kutuletea habari ya uchumba, tulipokea na tukakubali, lakini tunakuambieni binti yetu kwa sasa hayuko tayari tena kuolewa na kijana wenu. Huyu ujumbe ukifika kwa kijana muoaji, uchumba umevunjika. Kwa hivyo uchumba unavunjika kwa njia hiyo ambayo ilithibiti kwayo uchumba, au pia inathibiti kwa mwandiko ambao una hakika wa kuonyesha kwamba kweli ni yule muhusika ndiye amefanya hivyo, sio mtu wa pembeni anaweza kuwa mfanya ujanja akatuma barua, ni muhusika kweli ndo amefanya hivyo. Ikithibiti hivyo kwamba amekataa kwa njia hiyo, uchumba unavunjika. Fa idha nfasakhat fala yatarattabu ala infisakhiha Ayu atharin ma lam yahsul aqdun, uchumba ukivunjika hakuna kitu hata hiki kimoja kinachokuja baada ya hapo, maadama walikuwa hawajafunga ndoa. Yaani tayari mambo yanaisha. Yaani chakula kilikuwa kimeandaliwa, aja akijaliwa, watu watanawa hawanawi tayari. Kijana atatafuta binti mwingine na binti atatafuta kijana mwingine. Tumeelewana ndugu zangu? Amma ma dafahu al-khatib, ama kile chenye kijana atakuwa kishaleta, mathalan alileta mahari, kama tunavyokuwa sisi leo taratibu tunaanza mahari. Kile alichokileta kijana kama mahari, falahu an yastariddahu kamilan sawaa kana qaiman au halikan au mustahlikan fi hali infisakhi alkhitba. Wanasema wanavyoni kwamba kile chenye kijana atakuwa ameshatoa mahari, amefikisha, mashallah, yarudi kamili kama alivyoyatoa bila kutoa chochote. Mahari aliyoyatoa kwao na binti yarudi kamili vile vile alivyoyatoa, kusitoke kichele chochote. Alileta milioni, milioni hii. Alileta milioni 2, milioni 2 hizi hapa, zirudishwe kwake, kwa sababu ni haki yake na haijatumiwa kwa lolote. Aliileta kama sababu ya kuwa ataoa, na sasa ndoa ndio hii inaenda imeisha simama, imesita, haitokuwepo tena. Arudishiwe kile alichokitoa kamili, kama itakuwa ni kile ambacho kinahifadhika kamili. Taibu, kuna watu ambaye wanatoa kile ambacho kinaweza kuharibika au kufa. Mfano, alitoa mahari ya ng'ombe, katoa ng'ombe, ng'ombe amekufa, katoa mahari ya ng'ombe, ng'ombe kafa, au kapatwa na ajali akawa katika hali ambayo ni mbaya sana, itabidi ilipwe thamani ya yule ng'ombe. Au ng'ombe mwingine ambaye yuko mfano wa yule ng'ombe aliyotolewa na kijana. Sawa, ni dhahabu alitoa, dhahabu ile ima imeuzwa au imeibiwa, lakini mahari italetwa dhahabu mfano wake au thamani ya ile dhahabu ambayo kijana alitoa ndio irudishwe. Kijana apewe mahari yake, irudie kamili, kwa sababu ni haki yake, na hakuna mahala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika kwamba maadama amerudia kwenye uchumba ile mahari bakie kwao na binti, isipokuwa mwenyewe akiamua kwamba namwachia mahari, lakini akiomba apewe, arudishiwe mahari yake kamili, wala pasiji sababu kwamba unaona sisi siku tulimpokea tuliita watu tukapunguza hivi. Amna aliyekwambia mlete watu 50, 60, 100, nani aliwaambia? Mahari irudie yote kwa kijana. Na ndio maana pale tunapowaambia mambo ya sheria ni kuepukana hayo yote anaweza yakatokea. Kijana ametoa mahari, wewe umejitia kufanya mambo makubwa, sasa baadaye ameona haoi tena, anakuja kuomba mahari yake. Utamfanyia mahesabu, siku ile nimeita watu 50, Kilo ngapi za mchele, mboga hizi, tante nilifunga pale zilikuwa na hizi, mahesabu katika milioni yako 3, milioni nzima inakwenda. Umemdhulumu mbele ya Allah, atakushika siku ya Kiyama. Na kama atakuwa mahakama za Kiislamu akikushtaki anakushinda, unamrudishia haki yake. Kwa hivyo fanya yale ambayo hayako nje ya sheria. Umefanya yale ambayo yako nje ya sheria, ndio maana umejiingiza katika haya. Lakini ungefanya yale ya kisheria, yote yangekuwa. Na hali hii Waislamu ya kumrudishia mahari yake kamili pindi uchumba umesita au umesitishwa ni kauli ya mafukaha wote. Hakuna mwenye alisema bora tu apunguze hivi. Alfuqaha qatibun, wote ndio rai kwamba arudishiwe mahari yake, muttafaqun alayhi fiqhiyan. Hili jambo mafukaha wote wanasema arudishiwe, na ndivyo mujibu wa kitabu cha Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu mahari haiwi halali kwa binti anayeolewa kuitumia ila baada ya kufungishwa ndoa, ndiye ana haki ya kumiliki nusu ya mahari. Yani binti amechumbiwa kisha ikafungwa ndoa, ikifungwa ndoa tu ile binti ana haki ya nusu ya mahari. Kama ikiwa pale pale mambo yakisimama, atarudisha nusu ya mahari na nusu ya mahari anabakia naye kwa ajili ya ile ndoa imefungwa. Lakini kabla ya hivyo yote mahari itanyanyuliwa apelekewe muhusika. Hiyo ni kuhusu mahari. Hakuna tofauti yoyote baina ya wanavyoni wa Kiislamu kwamba itamrudilia mwenye nayo bila shida. Taib, tofauti inayokuja ni kwenye masala ya kufata alhadaya athna alkhitba, za kijana alimpa binti ule wakati wa uchumba, kamletea kitenge mathalan, kamletea kiatu, kamletea kitambaa shoneshe nguo, kamfanyia hivi, ile zawadi za wakati wa uchumba nazo itakuwaje? Zile zawadi ambazo kijana alizileta kwa binti kabla ya mahari au baada ya mahari, almuhimu alileta zawadi kule kwao na binti kwenye uchumba, kinyume na mahari. Mahari ilikadiriwa, kisha akaleta zawadi akawa anampa yule binti. Sasa yule binti anaamua kuvunja uchumba, zile zawadi je, ziende wapi? Kuna kundi la mafukaha wanavioni kubwa wa Kiislamu wanasema zirudi zawadi ambazo binti alizipewa na kijana, zirudi kwa hali yoyote, ikiwa kijana ndo amesitisha uchumba au ikiwa ni binti ndo amesitisha uchumba, zirudi, kwa sababu hakuna haki ya kubakisha nazo, kwa sababu Mtume alisema lima tastahillu mala akhika min ghairi haq, kipi kwenye la, kipi kinakufanya wewe uhalalishe mali ya ndugu yako? Ni kipi? Mliuziana, alikupa zawadi kwa kutarajia mchumba, sawa. Sasa wewe mambo kama hayo umekataa, nirudishie haki yangu. Sio sadaka alikupa, ni kitu alikuletea kwa matarajio kwamba wewe utakuwa mwenza kwake yeye. Hili kundi katika makundi ya wanavyoni katika madhhabu Malikia, madhhabu wa Imamu Malik, wao wanaona zirudi. Kundi la pili wakaona hapana, si tunatofautisha, ikiwa kijana ndo amemkataa binti, kijana ndo amemkataa binti, sawa, mimi bwana nimeona uchumba nimeusitisha, zile zawadi alizompa asiombi kitu. Hawa wakaenda kutofautisha kidogo, Wakasema ataomba zawadi zake alizompa iwapo kijana binti ndio atamkataa. Yaani binti anasema huyu kijana mimi simtaki tena, basi amkatae na vyake, yaani amrudishie zawadi zake zote alizompa na mahari waliotoa kwao irudie, kwa sababu ambaye amekataa ni binti. Hawa wakaenda kusema hivi madhhabul Hanafia, wao wakaona kijana ikiwa yeye ndo alikataa zile zawadi alikuwa anatoatoa, hata dai au hata ziomba, hazitorudishwa. Lakini binti kama ndo alikataa, hapo itabidi ule binti arudishe vile ambavyo alivyokuwa amechukua kwa ule kijana. Hiyo ni kundi la kwanza ambao waliona hivyo. Kundi la pili katika wanavioni wao wakaona kwamba zile zawadi walopeana, kijana alimpa kibinti wakati wa uchumba, ni miongoni, ni katika hiba, ni kama mtu kumzawadia mtu kitu, na kumzawadia mtu kitu Mtume alikataza akasema, mtu kurudia kuchukua kile alichomzawadia mwingine ni kama mbwa ametapika kila akala, kisha akala matapishi yake. Kwa hivyo, na hakuna mtu ambaye anaweza akajifananisha na huyo mfano mbaya. Yaani mbwa ametapika kisha akala matapishi ni mfano mbaya Mungu ametoa, Mtume ametoa, na sisi Mwenyezi Mungu ametukatalia au ametukataza kwenda na mifano mibaya. Ndio maana kuna nafasi Mwenyezi Mungu amewafananisha watu na punda, ikiwa ni alama mbaya. Kwa hivyo na hivyo itakuwa ni kama umefanana na mbwa kwenye hilo, kwa hiyo ni sifa si nzuri. Wao wakasema zile zawadi hazidaiwi, haziombwi. Hiyo ni madhhabu Hanabila na madhhabu Shafii, na ndio ambao tunaikwenda nao kwetu hapa sisi. Kwa hivyo zile zawadi ambazo walizopeana peana hizo hazitoingia katika vitavyodaiwa, sawa na madhhabu ya Shawafi na madhhabu al-Hanbali. Tayib, lakini kuna kuja masala zingine, at-ta'widatu anil adrari al-madiyya wal ma'nawiyya allati hasalat. Zawadi sawa, lakini kuna hasara fulani fulani zilipatikana, kuna hasara fulani fulani zimepatikana kwa ajili ya huyu uchumba. Hizi nazo je, mbona uchumba ndio umekuwa sababu ya hizi hasara? Walipaneje hasara kama nini? Nasema atawidhu anil adrari almadiyya wal ma'nawiyya allati tatarattabu ala faskhi alkhitba kashirai ba'd alamtiya wal albisa au tarki wadhifa au tafwiti khatibin akhar au liisaati lisumati alaila bimujarradi aluduli anil khitba. Wanasema madhara yanayoweza kujitokeza kwenye uchumba ule uvunjika, sawa ni madhara ya matieri ya vitu au ya heshima zilizovunjika kwa watu kwa ule uchumba kuvunjika. Mfano madhara ya vitu, kijana tayari alishakubaliwa, akaanza kupanga nyumba, anajiandaa, akaenda akatoa pesa ya kodi ya nyumba, tapana nyumba akatoa pesa hiyo moja yani, au akaanza kununua vitu kwa kuwa mashallah anatarajia kufunga ndoa. Au binti kule kwao wazazi wakaanza kumwandalia, wakaanza kumnunulia hiki na kile, kwa sababu anajua mashallah mambo yanataka kuwa mazuri, kununulia hiki na kile, manguo, vitu. Au kazi, mathalan mume yuko Bujumbura na familia ambayo kachumbia ni Muyinga mathalan, na yule binti alikuwa na kazi kule Muyinga, kumbe hakuna namna atafunga ndoa aishi Bujumbura na kazi iko Muyinga. Akaweka kwenye mzani, bidhali ndoa tumeishaipanga muda wake, akaomba kazi kusimama.
Muda fulani akasimama kwa kusubiria ndoa, ilikuwa anaandaa ndoa mwezi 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 miezi mitatu hivyo, kijana akasema siowi tena, tafwitu amali. We kijana ambao umemsimamisha kazi, umemkosesha kazi, au umefanya apoteze mishahara ya miezi 4, ingalau alisimamisha kazi kwa muda. Kwa wewe kukataa, ulipokataa kuoa, sasa hii tawid yani kumpa chochote ambacho kitakuwa sawa kama hisia ya kufurahi, itakuwaje? Ndio wanajiuliza mafukaha hapa. Au familia imeangusha heshima yao, waliwaita watu. Ndio yale tunafanya sisi hapa, uchumba tunaita watu, mashallah. Sasa habari zinajulikana, mambo yamevunjika. Kwa sasa utaturudishia hadhi yetu vipi? Tukuchaji kitu eh? Haya mambo mafuka wakakaa wanajadili. Kwa ukweli wa mambo, ndugu zangu, mmoja katika wanavyoni wakubwa mafukaha waandishi katika zama za leo, Dr. Wahba Zuhaili alisema kwamba hatukuona katika maandishi ya mafukaha wa zamani hii picha kwamba ilikuwa, hatukukuta kauli yoyote, hani hakuna kilichonukuliwa kwa wale wanavyoni mafukaha wa zamani kuhusu haya mambo, kwa sababu hayakuwaga, hayakuwa habari za uchumba wa kabla na nini, hivyo havikuwa. Ili tunafanya sisi, ndio maana havingenukuliwa na havikuwa kwamba imekuwa leo, kwa sababu sisi tunaishi, yani haya maisha tumeanza, tunaona sisi wao wanachumbia wale na sisi tunachumbia kama wao, tunakuwa kama wao, dote tunafanya dote kama ya wao wale. Nikisema wao nafikiri tunaelewana eh? Kwa tumekuwa tunafanana hivyo hivyo na sisi, ndio maana haya tukule kwetu kwenye asili hayapo. Sasa ikiwa itakuwa katika hali kama hiyo, haya mambo yatarejeshwa kwa watu wenye ilmu, watazame misingi ya sheria na hasara zilizopatikana almuhaqqaqa, hasara kweli za hakika zenye zinaonekana. Mfano kama hiyo tafwitu amali, wewe ulimsimamisha kwa ajili ya uchumba, umepanga ahadi, inshallah tutaoana. Yule akaona mimi siwezi kwenda kazini, akaandika barua ya kuomba kusimama miezi 6 kwanza kazini, ili aone mambo yatakuwaje. Akasimama miezi 6. Mwezi wa 5 amesimama, unamwambia siowi tena. Hii miezi yake 5 imepita, itakuwaje? Unaona maswala kama haya ambayo yanashikika, yale masala ambayo yanashikika kweli, hayo yatazamwe. Ndio akasema hayo masala yataonekana yanashikika, yako na nafasi unaweza ukayashikia, yatazamwe chini ya ile misingi ya sheria ambayo inahukumu mambo kwa jumla, kama hadithi ya Mtume, la dharara wala dhirar, la dharara wala dhirar. Uislamu haukubali mtu kujidhuru yeye na haukubali yeye awe sababu ya kuwadhuru wengine. Haikuja kwenye tatizo fulani au kwenye jambo fulani, lakini inazunguka kwenye mambo yote, maisha yote ya kila kitu. Ikiwa kweli yule kijana alitoa ahadi kwamba mimi nitakuoa inshallah, wamepanga kila kitu, binti akaona mashallah, mimi naolewa, kumbe acha kwanza nisimame kazi, akaandika barua, akasimama kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, inakuja ujumbe kwao kwamba kijana amekataa habari za kuoa, haoi tena. Hapa kwa sababu ni kitu kinaeleweka na kina mahala pa kushikika, ili litatazamwa, pawepo namna ya kumfanyia chochote yule binti kutokana na hasara iliyomkuta kukataa kwa kijana uchumba baada ya kuwa ulikuwa umekubaliwa. Kwa sura kama hiyo, umma wa Kiislamu tutakwenda vizuri na tutafika. Lakini yale ambayo hayakuwa na uzito kama huyo, ya kushikika kama huyo, hayo yanapita. Mathalan mambo ya watu walijisababishia wao wenyewe, waliita watu 100 siku ya kutoa mahari. Nani aliwaambia muite watu 100? Hayo anaenda hivyo potupa, hayana uzito wote.
Kwa hivyo hili ndio masala tunamalizia nayo kwenye mlango wa uchumba. Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia, kwenye wiki ijayo tunaanza na kufunga ndoa katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma.